Kwa nchi, ni dhulma kwa viongozi vya dini, ni dhulma Waislamu kote nchini.
Now, Juja Member of Parliament George Koimburi has disbursed 74 million shillings in bursaries to support hundreds of needy students in the constituency, with each beneficiary set to receive 8,000 shillings. Koimburi emphasized the importance of ensuring uninterrupted education for all learners, particularly those from disadvantaged backgrounds.
Juja Mweku.
Mwea Member of Parliament Mary Mainge, who was present at the launch in Juja, encouraged students to diligently pursue their studies while urging parents to prioritize their children's welfare to prevent involvement in drug and substance abuse. Meanwhile, Kiambu Senator Karungo Thang'wa, who chairs the Housing Committee in the Senate, criticized this recent judicial ruling that prohibited the collection of levies for the housing program.
Tumekuja hapa tukijua ya kwamba kuna watoto wengi last year ambao hawakupata basari, ambao ni wa boarding schools. Na mimi nikasema lazima tuongezee hizi pesa ndio ziweze kufikia kila mtoto mwenye atajaziwa basari na ajaziwe vizuri. Saa hii tuko hapa ku launch 73.9 million ambayo ni ya elimu katika Juja constituency.
Wazazi lazima mchunge watoto wenu. Sitaki kusikia na mjumbe wenu hataki kusikia ati mtoto ame drop out because of drugs. Tuko pamoja?
Kotini walisimamisha ujenzi wa nyumba. Mimi pale Senate, mimi ni chairman wa nyumba katika Senate. Mimi nataka kusema hivi, yale maneno koti ilisema jana, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tuko na sheria iliyoko bungeni inamalizika wiki ijayo. Ikimalizika wiki ijayo iletwe kwangu kwenye Senate ndio tupitishe, wananchi waendelee kupata manyumba. Na ya mwisho, zile manyumba ambazo zinajengwa hakuna hata moja itasimama.
Now, residents of Tala Market in Machakos County benefited from a free medical camp aimed at checking for diabetes.